Anje yari amaze igihe kinini ari ngaha mu nzu, twari twabuze uburyo bwo kumujana kwa muganga, yarasaze asara ata buryo kandi afise abana babiri. Nukuri uraba Imana yabakoreyemwo, bariyumviriye kuza none bamujanye kwa muganga.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu ambao mnaendelea pia kututazama kupitia harakati zetu kupitia Al Huda TV Burundi, ni kupatia habari nzuri na yenye kufurahisha katika maisha yetu haya ambayo sisi binadamu kama tunaishi, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunasaidizana. Mmoja wetu anapokuwa na shida, matatizo, ni jukumu la kila Muislamu kuhakikisha kwamba amemsaidia ndugu yake Muislamu, na hili lina baraka lililokuwa kubwa sana. Nizitoe shukrani zangu za dhati za nguvu kabisa kwa wote ambao tumekuwa pamoja katika msafara kuweza kumsaidia mama yetu ambaye alikuwa na akili ambazo zimeruka, ni kichani msazi. Jitihada zilikuwa kubwa sana mpaka kuhakikisha nikufahamishe kwamba tayari yuko hospitali kama unavyoona kupitia video klipu hiyo tukiwa naye jana hapo kwa Rojanti na tumemwacha, na kama unavyoona matibabu tayari wameshaanza kumtibu. Gharama yote ya hospitali imekamilika. Nikushukuru wewe ambao unaisambaza video clip zetu, unatutia nguvu sana. Pengine watu ambao wenye kuwagusa moyo kama unavyoona akiwa yuko hapo hospitali, yawezekana umechangia kwa namna moja wala nyingine, umenipa sadaka yako ili niweze kugusa maisha ya mama huyu. Mungu akulipe kheri na baraka. Lakini msafara nikaona kwamba usiishie hapo, pia anao watoto zake kama unavyoona kupitia video clip, nimefika na watoto zake ni hawa ambao ana watoto mapacha. Nimeeleza kwa changamoto kwamba mpaka mme wake aliweza kumkimbia kwa hali ngumu ya maisha. Nimeona kwamba watoto wanalala kwenye mrago, na nimekuonesha video clip ya mwanzo. Tazama mwanzo namna alivyokuwa analala kwenye mrago, na tazama kwa sasa tumenunua tandiko kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wamekaa katika maisha yaliyokuwa mazuri. Nyumba yao ilikuwa isiyofurahisha kwa macho, kama unavyoona nyumba namna ilivyokuwa mwanzo tulivyokuwa tumefika hapa na kundi lizima la wakina mama la Al Huda, na tazama namna nyumba ilivyobadilika kwa namna moja wala nyingine. Ninayo imani kwamba nguvu zetu tunakuja kuzifanya wakati bado tungaliki hai, tuziache alama siku ambapo tutakapokuwa tumekufa, watu waje kukumbuka katika mazuri ambayo tumewafanyia watu. Ndugu zangu wana Al Huda, popote mlipo ndani na nje ya Burundi, tuendelee kulipambania kundi letu, tuendelee kuipambania katika jamii yetu ya Kiislamu haswa Burundi, ili kuhakikisha kwamba tunawagusa wanyonge, maskini, mayatima na watu ambao wasiokuwa nacho. Na wewe ambao umenipa sadaka yako, nianze jitihada za kumbeba hospitali. Tayari kama unavyoona mfuko huyo, tumeleta shuka za minajili waweze kujifunika watoto, nguo hizo ziko hapo, kuna mipira ya baridi, kuna nguo za watoto. Lakini mama akiwa bado yuko hospitali Al Huda, tutaendelea pia kusimamia. Hatujaishia mwisho kuweza kukwambia, kwa sababu kuna chakula pale atakuwa anakula. Ni majukumu yetu sisi Waislamu tuweze kumuunga nguvu mpaka pale ambapo atakaporejeshewa ufahamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akubarikini. Endeleeni pia kuniombea dua katika harakati hizi ambazo ninazozifanya katika nchi ya Burundi. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV.
Kandi mbona nk'uyu unye mushehe mbonye ni umwana mutoyi cane gose, ariko Imana yamukoreyemwo aratwiyumvirako. Nukuri Imana ibongerereze imigisha, ibongerereze n'abandi bose n'irindi kundi bari kumwe, bagumane umutima w'ikigongwe, bazogume bibuka twebwe, bibuke n'abandi, hariho n'abandi baba bagoye kudusumbya. Imana ibongere imigisha, baronke byinshi, bagire umutima w'ikigongwe, Imana ibongerereze baronke n'ijuru. Matera twakaronse azoryamako, Imana imworohereje akagaruka akaryama ahantu heza, ahantu yaryama ntihari heza. Imana yabikoze n'Imana yabikoze ku buryo bwa Allah. Imana imwongerereze, ibongerereze n'abana naho byavuye, baronka byinshi, baronke byinshi, bazoze baratwibuka, bibuke n'abandi bagowe.
Al Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.